Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Kuna watu wanataka tu kuharibu, kwa sababu dunia hii unajua kuna uhuru wa kusema, eh? Kila mtu anaweza kufanya kile anachojisikia. Mtu anakwambia tu mafuta, maji ni ushirikina, biashara, kwa nini yauzwe 2000 au yauzwe 3000? Wako watu, wako watumishi wa Mungu. Mimi katika hili nitatetea. Mi waga na misimamo katika kile ninachokiamini ni sahihi na nitaendelea kuishi hivyo. Niliwahi kusoma gazeti moja juzi, siku mbili tatu tulizopita, wanaonyesha kwamba viongozi wa dini wamekuwa wakiuza maji, wamekuwa wakiuza mafuta, wanauza keki, wanauza vitu kadha wa kadha kwa lengo la kusema hiyo ni tiba, huo ni upigaji tu, ni wizi tu. Jambo sahihi. Kama yuko mtu anaweza kununua maji ili akate kiu, si unanielewa? Si kuna maji ya kunywa, si yanauzwa, si unanunua ili ukate kiu? Sa kuna ubaya gani kununua maji ili ukate maradhi? Kuna uharamu gani kununua mafuta ya kutibu wakati unaweza kununua maji ukate kiu tu?
Lakini kwenye vitabu pia imehalalishwa kwamba wewe ukitaka kupona basi tumia maji ama mafuta.
Sikiliza aya ya Qur'ani hii. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardhi kanata ratikan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai afala yu'minun. Hii ni aya sena ipo katika sura 21 aya nambari 30. Mungu anamwambia mtume, anamwambia Waislamu na anaiambia dunia. Hapa nazungumza pointi katika Uislamu, maji kuwa ni tiba. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaoipinga hii Qur'ani kuwa si maneno ya Mungu? Mungu anasema katika kuthibitisha kuwa Qur'ani ni maneno yake, Mwenyezi Mungu anaanza kutoa mfano wa kitu ambacho binadamu hakuwepo lakini alikifanya Mwenyezi Mungu na anakithibitisha. Sayansi haijakuwepo, Mwenyezi Mungu anakithibitisha. Anna samawati wal ardhi kanata ratikan fafatakna uma. Ukitaka kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema mfano yeye ndiye aliyefanya mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha akavilipua, yani the Big Bang. Qur'ani inasema hivyo karne ya 7. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, na akajalia kwa maji akaumba vitu vyote kuwa hai. Kwa hiyo maji, asili ya uhai ya vitu vyote unatokana na maji, na maji ndio kitu cha asili katika kutengeneza uhai, uhai wa kiafya, uhai wa kimaradhi, kwa maana uhai wa nutrition na uhai wa kutibu. Maji ndio the first, the best, yani ndio kitu cha kwanza kinachotibu. Na ndio maana leo ukipata maradhi, ukigongwa gari, umepata ajali pap, ukipelekwa hospitali, cha kwanza unaongezewa maji. Kwa nini uongezewi damu na ulimwagika damu nyingi?
Hapo sasa tumeelewa.
Nimeeleweka sawa sawa? Lakini leo imefika mahala umeharisha, ukifika hospitali cha kwanza unaongezewa damu. Lakini leo ikafika mahala unatembea tu paa, umepata kizunguzungu pu, umeanguka chini, umepoteza fahamu, cha kwanza unachoongezewa ni damu, maji. Kwa nini uongezewe maji na usiongezewe damu? Wajaalna minal ma'i kulla shay'in hai, maji ndiyo msingi na uhai wa kila kitu. Kwa hiyo swala la maji kuwa tiba ni tiba kweli. Maji yanatibu kama yanavyoweza kutibu kiu, ndivyo yanavyoweza kutibu maradhi. Maji yamethibitika kutibu magonjwa mengi sana ya kibiolojia, mengi. Maji tu yanatibu magonjwa mengi ya kibiolojia. Ndio maana katika zile methods of natural cure, katika zile njia tano za asili za uponyaji, water therapy imo katika zile njia tano za asili za uponyaji wa mwili wa mwanadamu. Ya kwanza miongoni mwa hizo ni fasting. Ya kwanza ni nini? Ni fasting, saum. Lakini ya pili water therapy, maji tiba.
Ina maana maji ni dawa. Sasa Mungu ndio kaamua maji yawe dawa. Sasa mimi nataka nikusaidie. Maji nimeyasomea maneno ya Mungu, lakini chupa niliyopeki nimeinunua. Sio, nimeeleweka sawa sawa? Sio wewe kachote ya kwako bombani, mimi nimepeki vizuri, yako salama, yako safi, nimeyasomea dua, nimeyaombea, we kanywa ukapone. Sasa kama wewe nakupa maji ya kunywa ambayo yanaweza kuponya maradhi ambayo hayatibiki hospitali, kwa nini nionekane na kuibia hali ya kuwa unaweza kuamua kununua tu chupa ya maji ya kunywa kukata kiu? Kwa nini wasiwe wezi hawa wanaouza maji ya kunywa? Sababu maji si yapo tu. Kwa nini wasingeacha tu watu wachote bombani wanywe wenyewe? Kwani kuna nyumba haina maji? Kuna sababu gani ya kupeki na watu wauze? Maanake wanajaribu kutengeneza kilicho salama, kilicho bora na kwa matumizi sahihi. Kwa hiyo kutengeneza amini kuandaa maji na ukampa mtu yakamsaidia kumponya, hiyo ni kitu sawa kabisa, ni kuisaidia jamii. Sasa shida siku hizi hata mtu hajasoma theolojia, mwandishi wa habari hajasoma theolojia, anataka kumkosoa mwanatheolojia. Unajiuliza maswali mengi sana, unajiuliza maswali mengi sana. Lakini maji yamefanya vitu vingi. Ukisoma Biblia, Yesu katika harusi ya Kana alitumia maji kuwaburudisha watu kwa kinywaji. Maji aliyabadilisha akawa kinywaji na watu wakafurahisha katika harusi. Biblia inafundisha hivyo. Lakini maji Mtume sasama aliyatumia katika vita vya Handaki mwaka wa 8 wa Hijiria, alipoondoka Maka kwenda Madina mwaka wa 8, walitengeneza chimba Handaki. Ndio mwaka ambao Mtume alitaka kupigana vita kubwa kuliko vita vyote. Kuna mahali utaona katika mji wa Madina kumezungushiwa shimo kubwa linaitwa Handaki. Sasa pale walipokwenda kupigania vita, wakati wanachimba lile handaki, wanachimba lile shimo kwa ajili ya kujiprotect maadui watakapokuja, Mtume alitumia muujiza wa maji hiyo siku. Watu wamekaa na njaa, hali ni mbaya, mchana Mtume hajala, hali ya uchumi ni ngumu, wanamume wote wako kwa ajili ya kutengeneza handaki, kwa ajili ya kujisaidia, kila mtu hawezi kwenda kupika chakula, kaulika umma mzima. Mtu mmoja akaona, Mtume wa Mungu tangu asubuhi hajala, njaa inamuuma, anapiga sururu hivi, anavunja mawe kwa ajili ya kutengeneza handaki, anatulinda sisi, ngoja nikamuone mke wangu tutengeneze chakula. Akaenda nyumbani, akachinja mbuzi, akamchuna, akaandaa chakula. Wakati kinaandaliwa chakula, alipokuwa anarudi kwa kumuita Mtume, alikuwa na watoto wawili yule bwana, mmoja wa miaka kama 10 na mwingine wa miaka kama 3. Wallahi yule mtoto wa miaka 10 akamchukua mwenzake yule wa miaka 3, akachukua kisu alichochinjia babake mbuzi, naye akamchinja. Akachinja yule mtoto akawa amekufa. Mama yule mtoto anatoka nje, anakuta mwanawe tayari anachezesha miguu, ameshachinjwa, amekufa. Lakini anafanyaje? Anaangalia upande wa pili, anamuona mumewe na Mtume na kundi la maswahaba wanakuja. Akajua mume wake akikuta ndani kuna mtoto ameshachinjwa, Mtume hatokula chakula, na yeye ana hofu kuona Mtume anashinda anakaa na njaa. Ikabidi auvae moyo wa kiume kwa tabia ya kiume, kwa yani moyo wa kiume kwa tabia ya kike, akauvaa. Akachukua maiti akaipeleka ndani, akaifunika, akamchukua yule kijana naye akampeleka pembeni, akamweka kwenye chumba kingine, hakumsema kufanya chochote, akapakua chakula akaweka. Yule bwana wakati anamwambia Mtume, Mtume, nimeandaa chakula cha watu watatu, twende tukale. Akaambia maswahaba, twendeni, ndugu yenu kapika chakula. Yule bwana anambia, chakula cha watu watatu, we usije. Yani kama unaweza chukua Abubakari au na mmoja katika watu wako twende. Jamani, anasema wote acheni sururu twendeni. Mtume anaalika wengi na yeye amepika chakula cha watu. Ikampa shida sana ili jambo. Mtume sallam akawaalika maswahaba wote wakaenda. Wakafika katika ile nyumba wakaizingira kwa wingi wao waliokuwa nao pale, karibu watu 300 na kidogo, nyumba ikafunikwa kwa wingi wa watu. Mtume akamwambia chakula kiko wapi? Akamwambia kiko ndani. Mtume akaingia ndani akamwambia lete maji tunawe. Mtume akanawa kwa mikono miwili. Alipomaliza kunawa kwa mikono miwili, akaachia mkono wa kushoto, akaachia akaunyoosha vidole viwili mkono wake wa kulia. Hapa ikabubujika chemchemu ya maji kama koki ya bomba, na hapa ikachemka. Alafu wakati maji yanatoka, Mtume kakaa pale, maji yanaendelea kutoka, akaambia waite watu watatu kati ya wale. Wanakuja watu watatu, wananawa, wanakwenda wanakula, wanashiba, wanatoka, ugali unabaki, wanakuja wengine wananawa, wanakula, wanashiba. Aliwalisha watu wote 300 kwa muujiza wa maji. Walinawa kwenye vidole vyake, walikunywa maji kwenye vidole vyake. Huo ni muujiza.
Maji yalitumika. Maji yalitumika. Na ndio siku hiyo hiyo Mtume akamfufua yule mtoto. Sasa mwisho wa siku walipotoka wote wamerudi kwenye shughuli, akamwambia yule mwenye mtoto wake, naomba waite wanao tule. Nyie si mko watatu, una watoto wa kiume wawili, walete. Akaletwa mmoja, mmoja kafa, ikawa ngumu kumleta, hali ni ngumu. Mama yule anajiuliza anafanyaje, akamfuata amwambia mtoto amekufa. Yule bwana sasa, bwana mimi nimeshindwa kusema, lakini mtoto akachinjwa na mwenzake. Tunafanyaje sasa? Basi twende tukale hivyo hivyo. Akarudi kwa Mtume, tuleni tu sisi watatu hapa. Mtoto mmoja kalala, ambia hapana, na yeye aitwe, mdogo yupo kalala, na nataka aletwe. Mtume anakangangana, mwisho wa siku yule bwana ikabidi amwambie ukweli, ya Rasulullah, yule mtoto bwana akachinjwa na mwenzake. Akamwambia ndio mimi nilijua hilo jambo. Mtume akainuka akaenda kitandani, akamshika kichwa chake akaunganisha na shingo, akamshika katika paji, alafu akamwambia mwite mwanao, mwambie Mtume anakuamsha twende tukale chakula. Alipomuita tu kwa jina na kumwambia Mtume anakuamsha twende ukale chakula, shingo ikaungana, mtoto akafufuka akaenda kula chakula wote. Ni tukio kalifanya Mtume katika mwaka wa 8 katika vita vya Handak. Ni historia ya kufufua hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanya, lakini kubwa ni lile la kufanya watu 300 kula chakula cha watu watatu. 350 wanakula chakula cha watu watatu. Nini tunataka kuonyesha? Miujiza ipo, maajabu yapo. Maji haya yana mengi, watu hawajui tu, na ndio maana maji ndio kitu pekee kinaweza kufanya usafi wa kitu chochote. Yaani usafi wa kitu chochote unafanywa na maji. Gari ikichafuka inaoshwa na maji, mitambo ikiharibika inaoshwa na maji, nyumba ukitaka kuiosha inaoshwa na maji, toileti zetu zinatumia maji, miili yetu inahitaji maji, koo zetu zinahitaji maji, na maradhi yetu yanaweza kutibiwa kwa maji. Maji yana siri kubwa sana, isipokuwa watu wameamua tu sasa kuwatukana viongozi wa dini na kuambia wapigaji hao wanajitetea tu, hakuna hivi. Lakini lazima tukubali yapo magonjwa mengine hayaonekani kwenye x-ray, hayaonekani kwenye CT scan, hayaonekani kwenye ultrasound, na wala hayatibiwi kwa sindano. Matibabu yake ni lazima utumie maji. Kwa mfano sisi hapa tuna utaratibu wa tiba hapa. Kuna watu wana mashetani wagumu sana, wanakaa ndani lakini hawapandi. Yaani we soma utakavyosoma hapandi. Fanya dua utakavyofanya dua hapandi. Fanya maombi utakavyofanya hapandi. Yeye anachofanya, ukisoma dua anatoka anakaa nje. Msomee yule anabaki buyu tupo pale. Akitoka pale, akitoka nje anakutana naye njiani, wanaondoka, anakishaungana naye, anarudi. Basi maisha yake hivyo. Sasa huyu ili ukitaka kumnyoosha, si tunachokifanya tunapeleka tiba kwenye damu. Yaani maji. Tunanua drip hii, drip ya maji, hii drip ya maji. Inaweza kuwa Linga Laxes kwa maana RS, sawa sawa. RL inaweza kuwa labda 50 D, D50, D50, D5, inaweza kuwa 50%, inategemea. Inasomewa, inafunguliwa ile, inasomewa. Moja ya sura inazosomwa, inasomwa surati Bakara yote. Inasomwa aya za kuangamiza mashaitani na uchawi zote. Alafu kinachofanyika, inafungwa, inawekwa sindano, inawekwa kwenye mwili, ile drip inaingia ndani. Harudi shetani kwenye huo mwili. Harudi, kwa sababu ulichofanya umebomoa ngome yake ya maisha. Yaani kile ambacho yeye, kwa sababu kisomo si anasikia na masikio, kinapita kwenye mishipa ya hewa, hii inaingia ndani ya damu moja kwa moja. Kwa hiyo anapotaka kuingia anakutana na ule ukakasi wa aya za Mwenyezi Mungu na ule ukali na ule adhabu ya aya za Mwenyezi Mungu, anashindwa, anaharudi tena. Kwa hiyo bado narudi kusema kutumia khawaswi, kutumia maji, kutumia mafuta, kutumia vitu mbalimbali ni taaluma na bado ni sahihi. Hata ugali ukiombea dua unaweza kumtibu mtu kabisa.
Ugali.
Ipo tiba ya pilau dawa. Nataka nikuambie kitu.
Pilau dawa.
Yes.
Hiyo tiba hiyo mimi inanihusu. Hiyo ya pilau. Hapo tu kwenye pilau.
Unapenda kula sana mwanangu, ndo tatizo lako. Kuna maradhi tunayatibu kwa chakula. Kuna vitu viko ndani ya mwili, mgonjwa hata ukimpa anywe haponi, inabidi viwe katika digestion system, yani vipitie kwenye digestion system, yani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, viwe digested. Sio maji unakunywa tu yanapita yanafyonzwa mara moja. Inatakiwa ile process ya digestion ifanyike ipasavyo. Sasa nini tunafanya? Unaweza ukanuliwa mchele ukaoshwa, ukishaoshwa unasomewa ule mchele kwanza, unashikwa unasomewa, Unasomewa sa aya zote za visomo zile. Kishamaliza kuoshwa mchele na kusomewa, zinachukuliwa viungo vya dawa, dawa zile za mashetani tofauti tofauti. Zikishachukuliwa zile, zinachemshwa kama unavyochemsha mboga mboga. Sawa sawa. Labda ukitaka kupika pilau, si unapikaga nyama pembeni, mchuzi wake unapikwa pembeni, alafu kishamaliza unakuja una mix kwenye ule mchele. Sasa mchele unasomewa kivyake, ukishamaliza unapikwa zile dawa. Dawa zote za mashetani zinachanganywa, zinapikwa zile za kula. Zikishaiva tayari, mchuzi ukishapatikana, ule mchuzi ukishapatikana unasomewa. Ushachemshwa, unasomewa tena. Alafu unaunganishwa, unachukuliwa huu mchele unatiwa katika ule mchuzi, unapikwa, linatoka pilau. Lakini pilau hili linakuwa linanukia dawa tupu na halina chumvi. Japo kuna wakati unaweza kula yenye chumvi, lakini mara nyingi inaweza isiwe na chumvi, na kama inawekwa inaweza kuwekwa kidogo, na ikibidi kuwekwa chumvi, chumvi inasomewa pia. Alafu ile chumvi nayo inawekwa, linapikwa, likishaiva unapewa kula. Hata ungekuwa na uchawi wa miaka 10 utautapika. Kuna watu wana vitu vya ndani, una majini machafu yamekaa ndani ya mwili, yamegoma kutoka. Ukitumia dawa hii ni hatua nzuri sana ya kuondoa mashetani. Tumefanyia majaribio, tumeona matokeo yake na watu wamesaidika. Pilau hii mama, mtu anaanza tonge ya kwanza, hamalizi tonge ya tatu, anatafuta choo, anaenda kujihudumia kwa namna anavyoharibikiwa. Lakini pilau hii mtu anapokula, kuna mtu mwingine pilau ukimwekea sahani, kwa namna alivyo na vitu vibaya kwenye mwili, ule mkono akiupeleka, akijitahidi kushika tonge kutoka kwenye sahani, mkono hautafika mdomoni hata kwa bahati mbaya. Yani anakuwa kama anakabeba winji trekta, anataka kulinyanyua kwa mkono mmoja, hawezi kuleta mkono. Kwa nini? Ana vitu vibaya vinaogopa kula kile chakula, mkono utabaki pale, mwisho anapiga kelele tu, basi natoka, kesi imeisha. Ndo kesi imeisha kweli. Sasa tiba inaweza kuwa hata chakula, kama unazo karama. Kwa hiyo kinachotibu ni ile karama Mungu anayokupa. Kinachotibu sio ile dawa, karama ambayo Mungu kaitia ndani ya dawa, karama aliyoitia katika dua ulionayo, unaweza vyovyote vile. Kwa nini mtu anaweza kuumwa leo akashikwa kichwa tu akaombewa na akapona? Kwa nini? Kama inawezekana mtu anaweza kuumwa mwili, anaumwa viungo vyote vya mwili, kashikwa tu kichwa hivi kaombewa, nafuu imepatikana. Kuna siri gani imejificha? Siri iliyojificha, yale maneno anayosoma yanajenga karama ya Mwenyezi Mungu, anakwenda kuharibu vitu vibaya katika mwili. Kwa kama unaweza kuombea keki, unaweza kuombea juisi, unaweza kuombea chai, ombea watu wapone. Kila mmoja atapona kwa khawasi aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu usimuombe kiumbe badala ya kumuomba Muumba. Hiyo ndo pointi yangu, nieleweke. Wakati unaomba umuombe Muumba, usiviombe viumbe. Kuomba viumbe ni haramu, ila kumuomba Muumba ni halali. Chochote unaweza kutumia, madhali tu kisiwe haramu. Ni haramu kutumia mkojo. Siku hizi nasikia watu wanakunywa sana mikojo ya asubuhi, wanadai dawa ya tumbo. Ni haramu, uongo. Hakuna dawa ya tumbo mkojo, uongo. Wanajitia najisi na wanajiwekea matakataka tu mwilini. Mkojo ni haramu, ukishatoka kuingia mwilini ni makosa kama kinyesi. Na nataka niwaambie watu, yani tunaita ile waste product. Unajua mkojo ni waste product, eh? Na biology kidogo ipo babako, japo sijaenda shule. Mkojo, jasho, kinyesi ni waste product. Ni moja kati ya takasumu zilizokamuliwa katika hatua ya mwisho katika digestion system. Na ndiyo maana jasho linatoka baada ya digestion kufanyika, mkojo unatoka baada ya digestion kufanyika, baada ya digestion kufanyika. Kwa hiyo kutumia mkojo kwa maana ya sehemu ya waste product katika mwili wako ukairudisha tena, umerudisha sumu badala ya kuleta tiba. Sasa kutibu kwa kitu haramu, kwa kutibu kwa kitu chenye madhara, hayo ni makosa na ni haramu katika Uislamu. Lakini mtu anaweza kuisomea keki Mtu anaweza kumuomba Mungu kupitia tende, juisi. Fanya dua mtu apone, sio dhambi, sio dhambi kabisa. Sio hivyo tu, hata kama una meza dawa, meza dawa hizi, unaumwa leo umemeza dawa. Mimi nimeshawahi kufanya uchunguzi katika maisha yangu. Kuna wakati niliwahi kuugua typhoid mfululizo miaka hiyo ya nyuma, nilikuwa naishi Manzese. Unajua kule wakati huo mabomba ndio yalianza hii Ruvu chini na Ruvu juu. Sasa kule uswahilini sana kule. Yaani bomba la maji linapita kwenye choo cha mtu au mtaro wa maji. Likichanika kidogo bakteria wanaingia pale. Mimi nikawa naugua typhoid sana ile miaka ya 93, 94, hapo ndo nilikuwa naishi mitaa ya Manzese 92, 93, 94. Si ulikuwa na umri gani mwanangu ya Rabbi? Ulikuwa hujazaliwa. Sasa nilikuwa naumwa sana typhoid. Nilikuwa na meza sana ciprofloxacin. Ndio dawa nilikuwa na meza, au chloramphenicol. Nilianza chloramphenicol sana, baadaye nilikuwa na meza ciprofloxacin. Sasa mimi ikafika mahala sasa mpaka daktari akaniambia hii dawa itakuwa sumu mwilini mwako, kwa sababu kila baada ya miezi miwili mimi naumwa typhoid. Kila baada ya miezi miwili mimi naumwa typhoid. Pima kila kitu, sina tatizo. Nikasema sasa nina nini? Siku moja nikamwambia Mungu, sasa nataka niifanye dawa ndio iwe inakomesha matatizo yangu. Wakati nataka kumeza, nimeacha chloramphenicol kwa sababu chloramphenicol ulikuwa unameza siku 14, ciprofloxacin unameza siku 10, mbili asubuhi moja jioni moja. Chloramphenicol unameza asubuhi mbili, mchana mbili, jioni mbili, maanake 6 kwa siku, karibu vidonge 84 unameza kwa muda wa siku 14. Basi mimi nilichukua Cipro zile nikazisomea. Nilizisomea zote, yani nimezinunua zote nikazisomea. Afu kila nikitaka kumeza nasema bismillah, nasoma na meza. Na ndio ilikuwa mwisho wa kuugua typhoid.
Kuja tena.
Yani ilinichukua muda sana kuugua typhoid, sio chini ya miaka 6-7. Na ilikuwa hakuna miezi mitatu naishi sijapata typhoid. Kwa maana ya nini? Ilifikia mahala nilipoona dawa kama dawa kuitegemea imegoma, niliomba kadari ya Mwenyezi Mungu kwenye kidonge na nilipona. Sasa niseme tu, dua ina uwezo wa kuponya chochote, ili mradi tu inatumika kwa utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu. Naam.
Mi nina mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu tuna safari ya Geita, basi huko Geita najua nitapata nafasi, tutazungumza vingi sana, haswa kwenye hili swala ambalo wewe umelianzisha hili la kusema maji dawa, mafuta dawa, ili mradi tu haumuombi kiumbe, unamwomba karma ya kumponyesha mtu kwa kupitia kitu fulani, basi ni sawa. Hili nina vingi sana vya kuzungumza kwenye hii engo. Leo tu hata tuishie hapa. Mimi naitwa Lane, nilikuwa na Dr. Sule, tumezungumza naye, tumepata kufahamu vitu vingi sana, lakini pia niwaambie ndugu zangu wa Geita, mkae tayari kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Dr. Sule atakuwepo hapo kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi, kuwapa masomo, lakini pia kuna dua ambazo zitafanyika hapo, japokuwa haijajulikana rasmi itakuwa kwenye viwanja gani, ila najua
CCM Kalangalala. Uwanja wa CCM Kalangalala, shule ya msingi Kalangalala.
uwanja wa CCM Kalangalala. Sawa sawa, shule ya msingi Kalangalala, hapo atakuwepo Dr. Sule. Nitaenda kufanya naye dua mbili tatu kwa ajili ya kunyoshewa maisha. Tuseme alhamdulillah. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks kwa muda wako.